Arsenal. Tupa, umeitazama mechi kwa upande wako, tathmini yako ni ipi kuhusiana na mchezo huu?
Yes, nimeutazama mchezo vizuri na nilichojifunza ni kwamba Manchester United wamecheza vizuri, lakini Arsenal wamepata ushindi, wamepata pointi 3. Manchester United wamecheza vizuri sana kwa maana ya kulingana na aina yao ya uchezaji, ilikuwa inajionyesha wazi kabisa kwamba ni kukaa katika maeneo ambayo Arsenal wanayasahau, hasa kwa wachezaji wao Bryan Mbeumo pamoja na Matheus Cunha, lakini watakapokaa katika maeneo hayo ni kufikishiwa mipira kutoka kwa Bruno Fernandes na Casemiro, mipira ya haraka sana, na imekuwa ikipigwa hivyo mara nyingi sana kwa haraka. Yoro amekuwa akiingia hapo na kupiga mipira mirefu mara kadhaa. Kwa hiyo wamefanikiwa kwenye plani ya mwalimu, ni kama wameelewa mwalimu alikuwa anataka nini. Lakini shida ni kwenye kubadili nafasi kuwa magoli. Hapo ndipo ambapo kidogo walikuwa wanakutana na ugumu kwa maana ya aidha mabeki wa Arsenal walikuwa wako vizuri sana kwenye kuzuia, au wao kidogo kwenye eneo hilo hawakuwa na umakini kwa asilimia 100. Kwa hiyo kwa maana ya kucheza tu ule mchezo mzuri, wamecheza vizuri. Maingizo mapya Manchester United, Bryan Mbeumo, lakini pia Matheus Cunha wamefanya vizuri sana. Brian akionyesha energy ya juu sana akikimbia, lakini pia amekuwa mtu ambaye anakwenda kuwataka kukaba. Matheus Cunha very skillful, amepiga, amekuwa 1v1, anaondoka vizuri sana, ana jicho, anapoinua macho anapiga pasi sehemu sahihi, amejaribu mara kadhaa golini. Amekuwa mtu ambaye ana impact sana. Kwa hiyo maingizo Manchester United yamekuwa yameonyesha yana kitu fulani, kama muda utakuja basi watafanya kitu kizuri zaidi. Maingizo ya Arsenal hayakuwa katika ubora ambao ulitarajiwa. Victor Gyökeres hakuwa na ubora huo. Mara nyingi alipokuwa anapata mipira alikuwa anaipokea aidha akiwa wide kwa maana ya katika mapana ya uwanja upande wa kulia, na amekuwa akikimbilia kulia akijaribu kupiga cross, kitu ambacho ni jukumu nadhani namba 2 kwake. Jukumu namba 1 ilikuwa ni yeye kuingia ndani, kwa hiyo hakuwa katika ubora huu ambao ulitarajiwa sana. Lakini pia mtu mwingine hakuwa katika ubora huo wa kiivo. Martin Odegaard, Bukayo Saka, Martin Zubimendi hawakuwa katika ubora ambao walitarajiwa kwa Arsenal ambavyo imekuwa ikicheza ama imemaliza msimu, hasa zile mechi kabla ya mechi 5 za mwisho kwa msimu uliopita. Kwa hiyo hawakuwa positive sana, ni kama timu ambayo imechoka sana na ni kama timu ambayo haijamuelewa mwalimu inataka ifanye nini. Mipira ambayo Martin Odegaard alikuwa akiipiga haieleweki, anataka baada ya mpira huo kufika anapopeleka kifanywe nini. Amekuwa akipiga aidha mtu ana mtu, lakini pia wakati mwingine amekuwa akipiga haifiki eneo ambalo anatarajia ifike. Kwa hiyo hawakuwa na mchezo mzuri, lakini kuna alua ya kidaktari aliitoa kocha wa Tottenham Hotspur, Thomas Frank, anasema kwamba operation imefanikiwa lakini mgonjwa amefariki. Ndicho ambacho kimetokea hii leo kwa upande wa Manchester United. Upasuaji umefanikiwa, wameufanya vizuri, lakini mgonjwa amefariki, kwa maana ya wao wenyewe wamecheza vizuri ndani, lakini ndani ya dakika 90 wamefungwa. Huku kwenye vibanda umiza kwa mshikaji wangu Arnold hapa njia panda Kinzudi, wana usemi wao kwamba wanetu kwa maana ya Manchester United wamejifungulia nyumbani, unaweza kusema hivyo, kwa maana ya ile shughuli imewakuta nyumbani. Kwa hiyo iko hivyo, lakini mwisho wa siku ni mchezo ambao unahitaji alama 3, alama ambazo Arsenal wamezichukua, lakini naamini Mikel Arteta atakuwa na kikao kirefu na kigumu sana na wachezaji wake katika siku ya leo, mechi ya kwanza ya msimu wa 25-26.
Okay, ni mitazamo ya wakiwakilisha mamilioni ya mashabiki wa Manchester United Privadinho, lakini huyu ni James Tupa kutoka njia panda Kizudi akigusia. Okay, swali langu nilikwambia nimalize nalo kwako.
Yeah.
Inawezekana tathmini hii ambayo imeonekana kugusia mapungufu kwa pande zote mbili, upungufu kwa pande zote mbili, ni kwa sababu mechi ya aina hii ambayo ni kubwa imekuja mapema sana.
Yeah, nafikiri hicho ndio kitu sahihi zaidi kabisa. Unajua ukiwa wachezaji wamerejea kwa ajili ya maandalizi ya msimu, makocha wanafanya vitu vingi ambavyo ndo kwanza unaweza kusema ama kuna vitu ambavyo huwa wanavitazama. Leo kuna kitu fulani kwa na kigusa Tofauti baina ya pre-season na pre-season tour, na nikasema kwa mfano Simba Sports wao wako kwenye pre-season, japokuwa wao wametambulisha kwamba hapo kwenye pre-season tour.
Yeah.
Alafu nikagusia walichokifanya Young Africans msimu uliopita na ambacho wamekifanya pia msimu huu, ndio tour yenyewe inavyopaswa kuwa, kwa sababu pre-season ni maandalizi ya msimu mpya.
Yeah.
Timu inaondoka inakwenda mahali inaweka kambi pale, alafu wanaanza kuangalia vitu kama utimamu wa mwili.
Yeah. Yeah.
Wakitoka hapo wanaangalia zile tactical adjustments, labda timu msimu huu coach anataka kuimplement kitu fulani cha tofauti, kuboresha mashambulizi ama kuboresha umiliki mpira. Alafu kutoka hapo sasa unakuja kwenye zile evaluations kwamba je, Kampista nilimwagiza 1 2 3 4 5 kwenye hizi wiki tatu za pre-season, amerespondi vipi na ninawezaje kumtumia labda kwenye mechi za mwanzo wa msimu ama kadri ya msimu mpya ambavyo utakuja.
Yeah. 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 Yeah.
Hapo pre-season inakuwa imeishia hapo. Kama utacheza mechi za kirafiki ndio unakuwa umemaliza shughuli hapo. Lakini pre-season tour ni pale ambapo unafanya na shughuli za ziada pia za nje. Kwa mfano commercial, unaweza kusema commercial activities ama business activities ambazo unazifanya za nje. Unafanya zile meet and chat na mashabiki, unaenda kukutana nao, wachezaji wanatoka wanaenda kukutana nao, lakini pia unaweza kuandaa events tofauti tofauti ambazo zitawafanya wachezaji waiuze nembo ya klabu kwa namna moja ama nyingine nje na dakika 90 za mchezo.
Yep. Yeah. Sahi. Yeah.
Kwa hiyo ndio inakuwa pre-season tour kwenye eneo fulani.
Yeah.
Sasa ndio nikabainisha kwamba Simba wamekwenda kwenye pre-season, alafu Young Africans hata msimu jana walifanya pre-season tour, kwa maana ya kwamba unakumbuka walichokifanya South Africa, walifika kwenye maeneo ya utalii, waligusa maeneo mengi sana.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Wamekwenda Rwanda hapo, unaona wamefanya connection hata na kituo cha watoto yatima. So you can see namna gani wanajaribu kuuza nembo ya klabu zaidi ya ndani ya kiwanja ama zaidi ya dakika 90 za mchezo kwenye kipindi kama hichi cha maandalizi ya msimu. Kwa hiyo my point kwa kuzungumza yote hayo ni kujaribu kubainisha pia kwenye lengo la pre-season, kwa maana ya kwamba makocha hivi sasa Ruben Amorim pamoja na Mikel Arteta, it's the same thing.
Yeah. Yeah.
Wamekamilisha kwenye namna yao maandalizi ya msimu takriban wiki ya 6 sasa, tangu wameanza kujiandaa, unaweza kusema kwa maana ya kwamba mpaka kufikia kwenye mchezo huu wa leo ndo kwanza zile adjustments zinaanza kuwaingia wachezaji, bado hawako entirely capable kufanya kile ambacho walikifanya kwa ubora mkubwa kwenye msimu uliopita, wakati labda wamekimbia kwenye mechi 15 20 za msimu.
Yeah.
Sasa hivi ndo kwanza watu wanajaribu kwenda kwenye ile height yao ya form ama kukechi ile energy ambayo inahitajika kuweza kupambana kwenye Premier League. Kwa hiyo hatujaona.
Bwana mdogo yule midfield mwingine, hawa wote wana confidence ya hali ya juu, lakini walikuwa wananyimwa uhuru na uzoefu. Ili uwe na confidence ya hali ya juu, lazima uwe na uzoefu wa kutosha, kwa maana kwamba kila maamuzi utakayofanya lazima uwe una experience yake, yani calculation ya risk yako inapaswa kuendana na practice ulioifanya kwa muda mwingi. Yani ili uweze kujiamini kupitiliza, ni lazima kile kitu uwe umewahi kukifanya mara nyingi. Maana yake utafanya mahesabu ya kutosha kwamba hata ikitokea nimekosea, basi kuna namna nyingine ya kurekebisha. Kwa United nimeona wachezaji hawa wawili wameongezeka. Bado kuna wachezaji naitaga waajiri wa huru ama wafanyakazi hewa ambao sikutegemea katika mchezo wa leo, ningependa kuwaona hata kwa dakika 30. Mtu kama Mason Mount, siamini kama ni kariba ya wachezaji ambao United inapaswa kuwategemea kwenye mchezo mkubwa kama wa leo. Kwa nini? Msimu uliopita Mount alikupa nini cha kuamini msimu huu wa leo au kwa kumwamini mechi hii ya leo? Lakini narudi, natamani kuona Garnacho anabaki hata kama ana force kuondoka. Kuna kitu nimekiona, maana kwamba utakapomkosa Diallo basi uwe na Garnacho kama backup, au utakapomkosa Garnacho uwe na Diallo kama backup. Dorgu ni mpambanaji sana, lakini United inahitaji more better kuliko kile ambacho anaweza kuwapa. Sesko ana kitu nafikiri anaweza kuwasaidia, isipokuwa aina yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye hapendi kukaa na mali, hapendi kuwa kwenye movements, ni mchezaji ambaye anategemea zaidi kulishwa. Tuone wanatimu si mbaya msimu huu. Hii mechi ngumu ni mechi ya marival, ni ngumu sana kuijadili kitakwimu ama kimbinu sana sana, lakini kwenye technical perspectives naona kuna eneo United bado inapaswa kulirekebisha, hususan kwenye dirisha dogo, kwa maana msimu unaokuja, kwa maana msimu huu dirisha dogo Watakuwa wana mambo machache sana ya kubadilisha, tofauti na msimu uliopita, yani ilikuwa huelewi unapaswa kubadilisha nini.
Okay. Privadinho, Priva Abiudi Shayo, mkuu wa kitengo cha digitali Young Africans, akitoa mtazamo wake kwa namna ambavyo ameitazama timu yake ama klabu yake ya mapenzi ya mahaba Manchester United, ukiachana na Young Africans, akiwa amefanya tathmini yake hiyo kupitia mchezo wa leo. Muda mchache ujao pia tutatua kunako walioibuka kidedea hivi sasa, na sasa hivi wanapiga cheers kwenye masinagogi, mashabiki wa Arsenal. Rais wao hapa nchini ni James Tupa. Nani mwingine ama yupi mwingine kama sio James Tupa? Tupa atakuja kutuambia yeye ana mtazamo upi kwa kile ambacho amekiona kunako mchezo wa leo na matamanio yake kuiona Arsenal kuelekea msimu ambao umekwisha kuanza ligi kuu ya England. Hii bwana ni Sports Extra Clouds FM. Augustine Malusu na David Kampisa. Special zaidi kwetu Omari Mkorowine pia anapanda na kushuka, yupo hapa. Basi utakwenda kutusikia Observer, sawa.
Observer.
Kwenye Instagram account yangu David Kampisa na ile ya Augustine Malusu, tuambie unaipa nafasi ipi Arsenal, Manchester United kufanya vyema zaidi.